Nichukue nafasi kumpongeza rais wetu mpendwa Daktari Hussein Mwinyi ambaye anasherehekea au kuadhimisha miaka miwili tu tangu amekuwa madarakani. Lakini pia kama taarifa zangu zipo sahihi, leo ni siku yake ya kuzaliwa. So happy birthday to you Mheshimiwa Rais. Kweli katika hii miaka miwili tumeona mambo mengi sana ambayo rais ameyafanya. Kwa mfano, jambo la kwanza kubwa kuliko yote ambalo mimi ninampongeza ni kuleta utengamano, mshikamano na amani ya nchi. Ile ya dhati, sio yani ukikaa naye na kumsikiliza na kile anachokifanya unamuona kabisa huyu mtu amedhamiria ya kwamba Zanzibar iwe moja, tusibaguane kwa misingi ya dini, tusibaguane kwa misingi ya rangi, tusibaguane kwa misingi ya jiografia, huyu anatoka wapi, huyu anatoka wapi, tusibaguane kwa misingi ya itikadi za chama, huyu ni wa chama gani, huyu you see, unaona ile dhamira yake ya dhati. Kwa hiyo ni kupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unayofanya. Lakini jambo la pili ambalo mimi naliona ndani yake ni ile dhamira ya kutaka Zanzibar mpya iliyoendelea, yenye uchumi wa bluu ambayo ndani yake imesheheni mambo mengi sana ya kumfanya mwananchi wa kawaida aweze kuwa na maisha yenye tija. Nafahamu ya kwamba katika kipindi cha mpito cha kurekebisha pale, kujenga pale, kunaweza kukawa na some pinch, pesa zinaweza zisionekane mifukoni mwetu, lakini kwa mtu unayeangalia mbali, nasema nadhani baada ya miaka 5 kama Mungu atampa neema na spirit hii anaenda nayo, na wale walio karibu naye wakaielewa, wakamsaidia, hii dhamira isibakie tu kwa rais, iwe kwa mawaziri, iwe kwa wakuu wa mikoa, wakurugenzi, viongozi wa idara, wafanyakazi wa serikali, watumishi wa umma. Hii dhamira tukiibeba wote, ninaamini baada ya miaka 5 sio tu Zanzibar itastawi, bali na mifuko yetu pia itastawi. Kila la heri Mheshimiwa Rais, happy birthday to you.